Ya Taita Taveta masuala ya afya, ambapo zaidi ya madaktari 30 katika kaunti ya Taita Taveta wameripotiwa kupatikana na maambukizi ya virusi vya korona. Haya yanajiri wakati uongozi wa madaktari nchini KMPDU ukiwa umelalamikia ukosefu wa magwanda ya kazi, hali inayochangia idadi kubwa ya maambukizi miongoni mwao. Tayari madaktari nchini wamesimama kidete kwamba watagoma ifikapo Jumatatu wiki ijayo iwapo matakwa yao hayatakuwa yameangaziwa kikamilifu.
Hivi tunavyoongea kwa sasa tuko na kama wafanyikazi wahudumu wa afya 30 ambao wako na virusi vya corona, na wengi utakuta kwamba hawakupewa ile barua ya kwenda quarantine. Kwa sababu ya nini? Shortage, upungufu wa wafanyikazi katika hii county. Tumekuwa tukiongelea hili swala la kwamba waajiri wafanyikazi wa kutosha, manake kila wakati kuna wenye wana retire, kuna wenye wanakufa, kuna wenye wanaondoka wakienda kutafuta kazi ambako kuna marupurupu mazuri, lakini tutakuta kwamba ni kama hii kaunti yetu haitaki ku budget vizuri, ama hata wakibudget hizi pesa sijui zinapelekwa kona gani. So tunakuta kwamba tuko na hiyo changamoto ya wafanyikazi hawatoshi. So majority hawakupewa barua za karantini, walikuwa wanaendelea na kazi ili kuziba hili pengo la nini shortage.
It is very unfortunate that the government is deducting pensions from our payslips, but they are not remitting them to where they are supposed to be managed. This is so unfortunate. This is an employer who is actually wishing that you retire from work and you just go become a pauper and die of poverty, because what you are trying to save for yourself, they are keeping it and we don't know where they are taking it. We also demand for a fully equipped ICU with all equipments at ready and with enough staff. At the moment, this county only has 3 ICU nurses. Despite the fact that the ICU does not exist in our county, we are not ready even if we had one.
Na Tume ya Kitaifa na Uwiano NCIC sasa imeonywa na siasa.